Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Moja kati ya video yako ambayo ulifanya miaka kama 8 iliyopita, Wanjera, mule ndani ukatukumbusha kwamba Costa Titch alikuwepo mule baada ya kifo chake. Watu wakatamani kujua zaidi ya kile ulichokiandika, namna ambavyo labda ulikutana naye, kama ulikuwa una ukaribu naye na vitu vingine kama hivyo.
Hatukuwa na ukaribu wa kuwa tunaongea kwamba kila siku, lakini ni mtu ambaye alianza kutafuta njia kwa kupitia kwenye dancing, kwa sababu he was a very very talented dancer. Na unajua sometime inabidi you have to work smart. So he was smart kwamba ana penetrate vipi kuingia kwenye game. Bora ameanzia kwenye dancing kwa sababu ikamweka karibu na wasanii wakubwa. Akashiriki video za wasanii mbalimbali wa South Africa na wengine hata wa huku kutoka kwetu huku. Umeona? Kwa hiyo na mimi nilikuwa mmoja wapo. Kwa video yangu mimi wa Wanjera, video ya mimi na Nedi pia yupo kwenye ile video. Umeona? Na video zingine zilifuata za kina na Vikenzo na wengi wengi walikuwa wanamtumia. Kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwa ukaribu na Justin Campus. Kwa hiyo alikuwa anamuinvite na nini, na yeye ana organize madensa wengine na nini. Na hata tulivyokuwa tuko location alikuwa pia ni mjanja kwamba kwenye shots alikuwa ana make sure anaonekana. Umeelewa? So alianza kutengeneza huo utaratibu mapema. So ule utaratibu ukamwekea kuwa karibu na wasanii wakubwa. Kwa hiyo inakuwa rahisi msanii mkubwa baadaye, bwana brother, na mimi nataka kutoa ngoma. Unajua hata mimi kuna madensa hapa tumezoeana nao. Umeona sasa hivi kuna madensa akina Chino wanatoa kesho na kesho kutwa Chino atapiga ngoma moja hapa itaenda. Ikienda ni rahisi kumwambia msanii yote. Kwanza mnamchukulia kama ni kijana wa kwenye industry. So that is what happened to him, na Mungu akamjalia kweli akatoa hits yake ile Big Flex. Nyimbo ikawa kubwa ndio ikamfungulia milango tena. So akaanza kuonyesha sasa ni mkali kwenye stage, wakati alianza kwenye hayo mambo long time, shashiriki majukwaa mbalimbali, lakini ndio hivyo bwana, mambo ya Mungu.
Sawa. Wataalamu wa muziki wanasema kwamba watu ambao wako kwenye A-list sasa hivi, hata Master J alishasema wengi wao sio wazuri sana, hawana kipaji kikubwa cha muziki. Na wewe pia ulishawahi kuwa judge kwenye mashindano ya kusaka vipaji. Niambie, umezunguka mikoani, umeona watu wengi sana. Je, vijana ambao umewaona huko chini, unahisi ni future nzuri kwa muziki?
Yeah, wako vijana wengi wakali sana sana. Wengi wengi tu kwa sababu hawajapata nafasi, lakini talent ziko nyingi sana. Na kama ulivyosema kuwa A-list, unaweza uko kwenye A-list mkali, lakini unaweza ukawa ni upepo kwamba umepatia ngoma fulani na nini, au labda una matukio matukio kidogo, leo umeamka umepiga hii umepiga hii, so watu wakakuongelea, then boom, A-list. So A-list ina mambo mengi, lakini all in all, wasanii wakali wako wengi sana.
Tumekuwa kuna wale wasanii ambao tunawasikia muda mrefu sana na ni wakali wanaimba, lakini bado hawajafika kiwango cha mafanikio cha kuwa katika A-list. Labda wewe unahisi changamoto iko wapi kwao?
Sometimes pia ni bahati, sio kila mtu ana bahati, na hiyo iko all over the world. Unaweza ukaona msanii fulani anafanya sana kazi, anatia sana nguvu, lakini mbona hafiki sehemu fulani? Pengine tu bahati yake bado haijafika au time. Lakini pia branding, mwingine unakuta ya ni mkali tu kwenye kuimba, lakini brand yake ile kutengeneza brand, kwa maana muonekano, vitu vingi vinavyobeba brand, unakuta iko chini. Sasa hiyo pia ni shida, inamfanya mtu asifike pale.
Kwa kumaliza, tuna kitu chetu ambacho kinaitwa baada ya kukua nikagundua kwamba. Kwa hiyo nitauliza swali alafu wewe utanijibu. Baada ya kukua ukagundua kwamba?
Baada ya kukua nikagundua kwamba tusijaji kitabu kwa uzuri au kwa ubaya wa cover. Inabidi ukisome ndani ndo utapata uelewa. Yeah.
Sawa sawa. Kuna watu waliuliza bwana Dogo Dimpoz humuoni siku hizi.
Unajua ni content ambayo huwa nafanya Nikiwa kwenye mood. Pili, najaribu kuangalia sometime trending topic ni nini, na vitu vingi sana naweza kuongelea kwa kutumia character ya Dogo Dimpoz, lakini sometime inaweza ikanipelekea naweza kugombana na watu, kwa sababu sometime nakuwa na uwezo wa kusema kwamba nikikiongelea hichi kitu kwa kutumia character ya Dogo Dimpoz, definitely itaenda viral, itaongelewa, watu watafurahi, watacheka, lakini pengine yule mtu ambaye nimemwongelea kwenye ile character anaweza akanimind au tukagombana. Sasa kifikia, na bado unajua tuko kwenye mazingira au nchi ambayo watu hawaelewi sana kwamba comedy mipaka yake ina ukubwa kiasi gani. Ukiangalia nje comedy, mtu anaweza kumtania rais, anaweza kufanya, lakini unajua bana, uko unaweza ukafanya kitu kesho ukashangaa mzee umeitwa, wewe vipi? Mbona umevuka mipaka kijana, umeelewa? So naweza na, yani na sehemu nyingi sana, iwe ya kisiasa, entertainment au nini, lakini mtu anaweza akafeel nimemwattack au jamaa kaniua, kapitia mgongo wa Dogo Dimpoz kunimaliza. Yeah, kwa hiyo kwa sababu nishai kukuta, siwezi kutaja majina, watu wawili watatu ambao nishatumia hiyo Dogo Dimpoz, mtu kabisa da, mwanangu kwa umenimaliza. Yani kabisa unaona kama mind. Wakati mimi nachukulia kama ah, bro, this is comedy. Kwa sababu nitafanya, yani mimi lazima nifanye kitu watu wacheke. Sasa kucheka ina maana naweza inabidi ni kuroast. Sasa kukuroast, ukimroast mtu inabidi uguse vitu ambavyo jamaa yani kapiga mule mule. So na vitu vingi sana.
Kwa hiyo tumtarajie.
Of course, najaribu kufikiria nifanye kitu gani. Nitafanya mimi.
Sawa. Bwana, asante sana, nashukuru sana kwa muda wako.
Okay, asante sana.
Bwana Dimpoz huyo hapo tumezungumza naye mengi kati ya yale ambayo bila shaka ulitamani kuyajua umekwisha yajua. Nenda kwenye uwanja comment pale tuambie kitu gani ambacho ulitamani kukisikia kutoka kwake, na siku nyingine tukipata wasaa tutakuja kuzungumza naye. Bila Mbunda, endelea kuwa na sisi kwenye ukurasa wetu wa mitandao ya kijamii Mwananchi Digital, bila kusahau YouTube @MwananchiDigital. Till next up,